Naam, mtazamaji, habari za muda huu na hapo ulipo ni buheri kwamba una afya njema, na wale ambao hawako vizuri ninawatakia uponyaji na warejee katika majukumu mengine ya kila siku. Mtazamaji, nimeona leo tuzungumze mambo mawili matatu hivi kwamba kazi ya kwanza ya kugombea katika nafasi ya udiwani na ubunge ni kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, mgombea kazi yake ya kwanza ni kwenda kuchukua fomu, ambapo hiyo ni jukumu lake yeye binafsi. Lakini jambo la pili kwa mgombea ni kutafuta wajumbe. Hebu sema wajumbe. Hiyo ni kazi ya mgombea mwenyewe, wala si kazi ya chama. Lakini kazi ya tatu kwa mgombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kuwa kimya kwa namna moja ama nyingine, na hiyo kazi inafanywa na vikao. Yaani kazi ya kuteua nani arudi ama jina la nani lirejee ni kazi ya vikao. Kama ujuavyo, kwa sasa Chama cha Mapinduzi kimeendelea na michakato yake mbalimbali, ambapo tayari ngazi ya wilaya kimekwisha kuchakata majina yake na kupeleka ngazi ya mkoa, na ngazi ya mkoa pia tayari majina yameshachakatwa na kupelekwa katika ngazi ya taifa, yani katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa, ikipitia katika kamati kuu. Lakini katika mkoa wa Mbeya, ielewe kwamba mkoa wa Mbeya una majimbo 7, ingawa kuna majimbo 8 sasa, lakini majimbo 7 ndiyo yenye wabunge. Ni majimbo gani? Jimbo la kwanza linaitwa jimbo la Kyela, na jimbo la pili linaitwa jimbo la Busokelo. Jimbo la tatu linaitwa jimbo la Rungwe. Jimbo la nne linaitwa jimbo la Mbeya mjini. Jimbo la tano linaitwa jimbo la Mbarali, na jimbo la sita linaitwa jimbo la Mbeya vijijini, na jimbo la saba linaitwa jimbo la Lupa Chunya. Wabunge wake huko Lupa Chunya ni Masache Kasaka, Mbeya vijijini ni Orani Manase Njeza, na katika jimbo la Mbeya mjini ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu, na jimbo la Mbarali lipo chini ya Mheshimiwa Bahati Ndingo. Jimbo la Rungwe lipo chini ya Mheshimiwa Mwantona. Jimbo la Busokelo lipo chini ya Mheshimiwa Mwakibete, na jimbo la Kyela lipo chini ya Mheshimiwa Jumbe Ali Kinanasi. Sasa katika majimbo haya ya mkoa wa Mbeya tunazo taarifa za uchunguzi zinabainisha kwamba katika vikao vya ngazi ya wilaya tayari wabunge wapatao kama watatu hivi hawajapendekezwa majina yao kwamba yarejee katika majimbo hayo kwa ajili ya kuwania nafasi ya ubunge ama kutetea nafasi za ubunge. Wabunge hao ni akina nani? Wabunge hao mmoja wapo ni mtu mzima ambaye amehudumu kwa miaka kama 10 hivi ya ubunge katika jimbo lake. Lakini mbunge wa pili ni mbunge ambaye ni mcheshi, ambaye yupo katika jimbo mojawapo la mkoa wa Mbeya, naye hajapendekezwa kurejea kuwania ama kutetea kiti chake cha nafasi ya ubunge. Na mbunge wa tatu ni mbunge ambaye ni mkimya, ambaye pia anaonyesha kwamba hajapendekezwa katika wilaya yake ili arejee kuwania nafasi tena ya ubunge. Lakini kati yao watatu, wawili ni wale ambao wamehudumu kwa miaka 10. Nini kinachofuata? Ngazi inayofuata baada ya kutokupendekezwa katika wilaya ni ngazi ya mkoa. Lakini kama ujuavyo, siku zote hasa katika nchi yetu ya Tanzania, haijalishi wewe una nini au nani hakutaki na kwa nini hakutaki, lakini unaweza ukarejeshwa tu, kwa sababu tunaambiwa wanaendelea hao ambao wamepata taarifa kwamba hawajapendekezwa wanaendelea kupambana. Najua unaelewa kwamba kwa nini ninasema kupambana. Ndiyo, wanazidi kupambana kwa sababu wanaelewa kabisa kwamba hapa nchini si kwamba una nini, bali una nani. Haya ndiyo yanayoendelea katika maeneo mengi, si katika nafasi ya ubunge tu, hapana. Katika maeneo mengi una nani, sio una nini, au kwa nini hakutaka lakini wewe unataka. Na inawezekana tu hata wale ambao hawajapendekezwa kwa sababu ya mapambano na wanaweza kurejeshwa, lakini taarifa kama nilivyosema tangia mwanzo kwamba kazi ya mgombea sio kazi ya vikao.
Vikao vina kazi yake na mgombea naye ana kazi yake. Lakini kumbuka nakwambia, una nani? Sio una nini, una nani? Na hii pia inaingia katika mwendelezo ule ule kwamba mara nyingi kwa sababu mifumo yetu imeamua kuteua wagombea, hivyo wananchi wa wengi wao ama majimbo mengi yasitarajie kuwa na wagombea ama wabunge wanaoitwa wawakilishi kwa ukweli wa wananchi. Watakuwa ni wabunge wawakilishi wa viongozi. Kwa hiyo katika nchi yetu ni muhimu sana pia tuendelee kuangalia mifumo yetu ya uchaguzi inaendaje. Je, ni kweli kabisa tunatafuta wawakilishi wa wananchi ama wananchi tunawateulia, tunawataka sisi kwenda kwao? Hili ni swali mojawapo, lakini msingi wa jambo langu leo ama muda huu ni kwamba ndani ya mkoa wa Mbeya kati ya majimbo 7 ambayo yalikuwa na wabunge, na bunge ama jimbo lingine la 8 kwa sasa ni jimbo la Uyole ambayo bado halijawa na mbunge, lakini kati ya hao 7 watatu ni kwamba taarifa zinasema kwamba majina yao yamekatwa kwa kauli ya sasa, lakini si kwamba majina yamekatwa, bali majina yao hayajapendekezwa. Hivyo tusubiri nini kitakachojiri. Nadhani haitazidi tarehe 15 hivi, kwa sababu tarehe 27 mwezi huu wa 7 ndipo hao watakaokuwa wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwapelekea wananchi, kuwapelekea wajumbe wa chama hicho ngazi za majimbo, wataanza kujinadi au wataanza kupita kwenye kila kata kueleza kwamba ama kujitambulisha, kwa sababu wengine pia hawatambuliki, kwenda kujitambulisha kwamba wao ni akina nani, lakini labda wana jambo gani, na wengine wanaenda kusema kile ambacho kinaitwa sera, lakini kimsingi ni kwamba kwa miundo yetu ambavyo ilivyo ni kwamba wote hao, hakuna mtu yeyote atakayefanya jambo lolote zaidi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sina uhakika kwamba hao wateule au watakao kuwa wameteuliwa wanajua nini kimeandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030, hasa yale yanayohusu katika majimbo yao. Lakini mimi ninadhani mwakilishi wa wananchi ni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye kimsingi anatekeleza ilani ya chama hicho, na sasa nadhani mifano ipo dhahiri shahiri kwamba, na ndio maana kila mbunge, kila diwani aliyemaliza muda wake ama ambao wanaendelea kuwepo mpaka sasa, kila mmoja huwa asemi kwamba amefanya nini, lakini siku zote utasikia mama anaupiga mwingi. Hata mimi ninasema kabisa, naungana nao, hakika mama anaupiga mwingi, kwa sababu nafasi za ubunge kwa sasa ni nafasi tu za kwenda kufanya ni biashara huria ama ni biashara ambazo ziko kwenye sekta binafsi, lakini wahusika wanalipwa na serikali. Ni majimbo machache sana ambayo wapo wawakilishi wa wananchi. Lakini katika haya yote ni kwamba msingi wa haya yote ni mkoani Mbeya, majina matatu ya wabunge waliokuwepo madarakani ni hawajapendekezwa katika wilaya zao. Hizi ni taarifa za uchunguzi kutoka katika mkoa wa Mbeya. Nini kinachoendelea katika eneo lako hapo ulipo mtazamaji? Je, unadhani nini tunaenda kukitarajia kwa wabunge wateule ambao watateuliwa na Chama cha Mapinduzi na kurejeshwa kwa wananchi? Na ikumbukwe ifikapo tarehe 2 mwezi wa 8, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, yani wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wako kwenye nafasi mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali za mitaa, wataenda kupiga kura za maoni kupendekeza ama kuchagua mmoja wapo kati ya wale ambao watarejeshwa katika majimbo yao. Mtazamaji, unayo nafasi nawe kuleta maoni yako kupitia comment selection hapa hapa Nyikani TV Africa. Karibu kwa maoni yako.